Mambo vipi?
Fresh.
Wewe ni Simba au Yanga?
Mimi kwa upande wangu sina timu yoyote.
Hauna timu kabisa.
Yeah.
Nakubali. Sasa tuzungumze kimchezo. Yanga alistahili kuchukua nafasi ya ubingwa?
Ukiangalia kwa namna Yanga walivyoanza kutengeneza timu yao project, kwamba tunaweza tukasema walistahili kuchukua kombe hili kwa mara ya tatu, na inawezekana hata kwa mwaka ujao wanaweza kuchukua kutokana na timu waliokuwa nayo.
Okay. Bwana Simba mpaka sasa hivi inaonekana bado yupo anapigania nafasi ya pili, na unajua akienda nafasi ya tatu tayari anashuka katika michuano ya klabu bingwa hapa barani Afrika. Unadhani kwa Azam atamtoa pale nafasi ya pili?
Kwa namna ligi inavyoenda na ratiba ilivyo kwa upande wa Simba, inawezekana Simba asishike nafasi ya pili kutokana na pressure walionayo.
Okay.
Zimebaki mechi nne, lakini Simba pia watakuwa na pressure kwa sababu inawahitaji wao waweze kushinda mechi zote, alafu huku wanamuombea Azam aweze kupoteza point kwenye mchezo wowote.
Kuhusu organization.
Kwa hiyo ukiangalia ugumu uliopo hapa na pressure na kwa namna kikosi cha Simba kilivyo, kuna changamoto ambayo wanaweza kukutana nayo ya kupoteza pointi. Licha ya taarifa rasmi, msemaji ameweza kutoa taarifa yao kwamba kuna wachezaji wameweza kurudi wakina Chama, wataongeza kitu kwenye ikija kuchanganya na mchango wa wachezaji vijana, lakini sina uhakika na klabu ya Simba kama wataweza kushika nafasi ya pili kwa namna ilivyo, na kwa sababu na Azam miongoni mwa timu ambayo kwa hivi sasa wana timu nzuri.
Summary.
Okay. Bwana Yanga anaona, unadhani wapi Yanga wameweza kufaulu sana?
Kwanza ni management.
Management.
Management kwa sababu tunaweza kuzungumza kwenye management, Yanga wametengeneza management ambayo ni imara. Tukiangalia management ya Yanga kwanza kwenye mambo ya usajili, kwamba engineer ametengeneza mawasiliano na mawakala ambao wanamiliki wachezaji. Wale mawakala ndio wanamsaidia kupata wachezaji wazuri. Tukiangalia mawakala ambao wanawasimamia wachezaji wale wa ASEC Mimosas wamemsaidia kwa kiasi kikubwa sana engineer kuweza kupata wachezaji ambao ni bora. Na tukiangalia hata mara ya kwanza ambapo engineer anaingia kwa mara ya kwanza, aliingia na project ya kwenda kufanya kuwa na uhusiano mzuri na timu ya AS Vita, aliweza kuchukua wachezaji ambao walikuwa bora kina yani Kibangala, wakina Kisinda, akaweza kuleta ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, wakafanya vizuri. Alivyoona kwamba wale wachezaji kwa sababu AS Vita wameshatumika sana, aliamua kuweza kuachana nao kwamba kwa sasa hivi kulingana na mahitaji ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans tunahitaji tuweze kupata damu changa nyingine iweze kuwasaidia. Ndio maana akaruhusu wakina Bangala waweze kuondoka na kuleta wachezaji wengine wakina Pacome. Ukiangalia wakina Pacome, wakina Aziz Ki ni wachezaji ambao paka sasa bado wanahitaji kiu ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na mashindano yote ya CAF, wana kiu ya mafanikio tofauti na wakina Bangala ambao waliweza kuondoka. Kwa hiyo ndio naamini hicho kitu kwamba management imeweza kuwasaidia, pia na commitment ya wachezaji ya kuhitaji mafanikio ni kitu ambacho pia kimesaidia kwa kiasi kikubwa.
Basi fresh metisha.
Forward.
Poa poa. Eh bwana, safi kabisa jinzi, pozi safi kabisa bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Pozi gani wewe?
Bwana, mimi nipo hapa nachukua kozi ya mass communication.
Jamani, kichwa kweli kimeanza kunisumbua.
Mwaka ngapi kaka?
Niko mwaka tatu bado historia nakuja mtaani huko.
Sijiti sungura hapa nimetaka kuanguka tuulize Janet.
Au sio? Eh bwana, karibu mtaani nakusubiri sana.
Asante sana, nakaribia soon tu.
She mzima au vipi?
Mambo yako fresh.
Yako fresh. Na hujaweka mchiti nini?
No shame, no problem.
No shame, no problem.
Mawasiliano nishinda.
Au sio?
Basi jenda kidogo. Unataka uongee?
Bwana, hizi ni stories za kisports hapa bwana. Na hii ni Bahigeze TV.
Naam.
Bwana, Mashujaa inaonekana kushuka na ndio ilikuwa imepanda katika ligi kuu la hapa Tanzania bara.
Anaenda hivi na Janet basi mnabana pale. Mnali Liam
Wapi wanakosea Mashujaa?
Kabla ya kwanza wanapokosea kwanza, mimi naombea Mashujaa wasishuke mwanangu.
sasa kweli.
Kwanza pale Mashujaa wana adimini wao yule. Adimini yule ananikosha. Yaani wakishuka, yaani yule adimini kama Mashujaa watashuka, yule adimini aajiriwe.
Labda tumshukuru Mungu labda tumshukuru Mungu.
Kabisa.
Roho yangu itafarijika.
Kwa hapo naomba tu nikubali niende nyumbani.
Lakini Mashujaa wanapokwama, unajua timu ikishapanda daraja, yaani ikishapanda daraja kunakuwa kuna changamoto nyingi.
Funga kwa maombi baba.
Hatuwezi kuelewa maana ile timu inashikiliwa sana jeshi.
Inaonekana sio
Na jeshi.
Kibali kumtumikia Mwenyezi Mungu.
tuseme ni timu ya Kigoma ambao.
Timu ya Kigoma. Na umeona kabisa watu wengi wanaipenda pale, lakini nahisi wanapokwama sana sana ni mipango mikakati wameiwekaje pale kuhakikisha kuwa
Nilikuwa sijaenda kanisani kesho yangu hapo kanisani.
Dakika 45.
wanapanda juu.
Bado dakika 15.
Umeona wakikutana na Simba wanafanya vizuri, wakikutana na Yanga wanafanya vizuri, lakini wakikutana na timu nyingine wanaboronga.
Sorry. Oh.
Kumbe ni mipango mikakati na usajili
Haya.
Wasalimie watu wote huko huko.
tuseme. Ukishakwama kwenye usajili alafu mipango mikakati ikawa ya uongo, ndio hivyo unakuta mnapanda na kushuka.
Njoo na karatasi tuiombewe. Na karatasi iombewe.
Na kuja kupanda tena kazi. Sisi tumeipandisha Pamba kwa shida sana, timu yangu Pamba Jiji.
Umeona? Au sio?
Miaka 23.
Bwana, mgusia Pamba hapo mwanangu.
Miaka 23.
Sasa hivi Mwanza Kuna timu tena timu kubwa Pamba Jiji.
Kuna timu Pamba Jiji. Usajili inayofanya yule ni hatari.
Unadhani tunatoboa mbele ya Simba na Yanga?
Baba, hao Simba na Yanga waje, watakula sato, lakini pointi tatu wanaziacha hapa. Na si pointi tatu tunachukua kwa timu kubwa, tunachukua kwa Simba, tunachukua kwa
Wanaziacha hapa kabisa.
Kunywa maji mengi wanasema
Azam, tunachukua kwa Yanga.
Kabisa.
Bingwa mtetezi.
Kwamba pale katikati kwa Pacome, kwa Aucho nani?
Nikupe kwanza siri. Kuna vigogo wa Simba, vigogo wa Yanga wanakuja kutua pale Pamba.
Acha utani.
Hao siri hao.
Wapo, hiyo ni za ndani ndani.
Za ndani wanamaliza mikataba yao kwa kuja kutua pale Pamba.
Umeiba fomu ya watu
Au vipi?
Baba, Pamba imejipanga,
bwege.
Nakubali.
uwekezaji mkubwa, halmashauri inafanya mambo makubwa.
Sasa utapigia nani hii fomu?
Au sio?
Baba acha. Kwa hiyo Simba na Yanga wajipange, hapa watakula sato, lakini point tatu wataziacha.
Wewe unafanya mikakati kuiba.
Yanga watakula sato, point tatu wataziacha. Azam nao watakula sato, point tatu wataziacha. Yaani
Basi fresh kaka, naona mambo mengi sana.
Yanga ni Simba ndio kesho mchezo.
mambo mengi baba, tukianza kuongea tumalize.
Ah, bana, basi poa bana. Ni vijana wa Sauti hapa ambao wamejaribu kuteta moja mbili tatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo.
Msemaji wa timu kubwa anapotea hadi kupotea.
Hii ni Bahigeze TV na hizi ni stories za sports. Naitwa Andrew Bahigeze Nehemia, nambari 0 mgongoni, sub like na kusubscribe wa kwanza kupata zile taarifa zetu za kimichezo na taarifa za kisiasa, kiuchumi na za kiutamaduni.
Nitakununulia kwanza. Cha kwanza mimi nakununulia.
Asante.